Huyo kijana mpya hata kama ana uzuri kiasi gani, hajanishinda vitu vyote. Kuna baadhi ya vitu mimi nimemshinda tu. Sio kama kwa uzuri wake tu, ila kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe ninavyo yeye hana.
Najua unaumia. Vitu gani hivyo?
Unaniuliza vitu gani na maana hujui? Vitu hivyo ambavyo unakufanya wewe unakuja hapa, mimi nakupatia ambavyo Thomas hawezi kukupatia ukiwa naye.
Nikiwa nawe nasikia raha sana katika maisha yangu. Leo nitakukanda mpaka uchoke.
We, nilivyokumisi. Bibi na pale.
Hapa eh?
Hapo.
Haya, nataka.
Ulijuaje mpenzi wangu? Maana miguu ilikuwa imechoka inaniuma.
Na yote nafanya haya kwa sababu nakupenda. Hamna mwanamke anampenda zaidi kama yako wewe.
Kweli?
Kweli kabisa.
Asante. Haya mambo kama haya ningedate na vijana wa 2000. Ningeyapata mpenzi wangu. Maana vijana wa 2000 wanataka wao ndo wakandwe. So wewe ya kukande, yani wewe ndo mkande yeye.
Sisi kuna sponsor kama sisi tunajua kufanya mapenzi kama haya.
Sana.
Unachotaka mimi nakifanya. Kukubembeleza ukalala, nikakushika nywele zako, nikakukanda vizuri. Ndio mapenzi yenyewe hayo. Mahaba.
Hapo bado ukimaliza hapo baby unibebe mgongoni, chooni ukaniogesha.
Hamna taabu. Sabuni umenunua?
Ipo.
Na udi ule wa kujifukiza upo?
Baby upo hujaisha bado.
Basi kazi yote nitaifanya mimi.
Kweli.
Mary.
Mm, mm, oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Yaani lazima atakuwa ni mwanamke amenipotea. Jamani. Sasa kafuata nini?
Ulikuwa na nani humu ndani Lazaki?
Yaani maswali yako bwana. Sasa kuna mtu usingemuona huko. Au unafikiri mimi ni mshenzi kama wewe?
Kwani mimi nimefanya nini?
Na maana unajua unachokifanya. Ni mara ngapi nimekuambia kuhusu yule kijana mgeni pale chuoni kwamba sihitaji uwe na mazoea naye wala karibu naye aina yoyote, lakini unielewi.
Mbona mimi nimekuja kwa amani tu Lazaki, lakini mbona unaanza kuleta habari ambazo hazipo hapa?
Hivyo nahisi unanichukuliaje mimi? Au ni kwa sababu hivyo vipesa vyako unavyonipatia ndio vinafanya wewe unafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe unataka bila mimi kuniambia chochote, si ndio? Yaani kwamba nisikuingilie.
Unaona mimi ni mwanamke cheap sana eh? Au unahisi kwamba mimi naweza kutembea na kila mwanaume anayemwona huko barabarani au kila mwanaume anayekutana naye, si ndio? Yaani hata kaka mwenyewe unayemsemea sijai hata kutoka naye, lakini kila siku unanilaumu, kila siku unanihukumu. Kwa nini?
Hivi nahisi kusoma sijui hata picha sioni, si ndio maana yake? Eh? Mbona wenzako wametulia kina Judy?
Yaani mama yako nitusi kabisa. Unaniambia mimi malaya. Hivi unajua neno malaya linamaanisha nini? Unajua neno malaya lina maana gani haswa? Eh? Nimetembea na nani kwenye familia yenu? Nimetembea na rafiki yako gani ambayo unahisi kwamba labda mimi naweza kuwa ninafanya malaya kwake? Eh? Au labda mimi ninavyokushobokea sana, ninavyokupa pesa, ninavyokupa mapenzi na muda wangu ndo naona mimi malaya, kisa nakushobokea, si ndio? Nimehuzunika sana Lazaki. Sikutegemea hiki ninachokiona hapo kwamba ningekikuta. Nilitegemea nenda kwa mpenzi wangu nikutane na furaha tu enjoy tu furaha, lakini nimekutana na vitu tofauti kabisa. Umenivuta moyo. Yaani nashindwa kabisa kukuelewa wewe mwanaume. Nashindwa nikuweke kundi gani wewe mwanaume. Yaani sielewi ukoje. Nilikuja kwa mudi nzuri kabisa kwa amani, nimefika hapo naanza kuzua magomvi yasiyokuwa na maana. Bora hata niondoke zangu, nilikuja na mudi zangu nzuri alafu unaanza kunichanganya. Bora niondoke zangu.
Na hivyo viburi vyako unavyoniletea ndio vinakufanya mimi hapa naanza kugombana naye. Nice. Nice.
Yangu. Yaani leo umechanganyikiwa, sipo sawa hata kidogo yani.
Kwa nini?
Sio Razaki, yaani ashaanza kunichanganya. Huwezi amini, Razaki ananiomba hela, yaani anataka mhudumie. Mwanzo nikajua ni masiara, lakini kumbe yuko serious. Tena tena ameniambia hizo pesa muombe Thomas 200,000. Baada ya mimi kukataa, akaniambia kama huwezi kupata hiyo hela, basi mapenzi yangu mimi na yeye yaishie hapo, maana hawezi kutumika bila hela.
Ka! 200,000. Mwanaume mwenye akili zake timamu anakuomba. Nisikilize Asnat. Razaki sio mwanaume sahihi. Sasa hivi unaweza kuwa unafurahia mapenzi yako na yeye. Tena mnaenjoy kabisa iliko shata shata. Lakini utakuja kulia kilio cha mbwa wewe. Yaani nakuonea huruma. Kama una akili timamu, basi tumie sasa hivi. Mwache haraka. Mwanaume anasija kuomba hela. Tena kubwa kiasi hicho. Tena anaomba kuenda ukafate kwa mwanaume mwingine. Na unakubali tu, umerelax unasema unachanganyikiwa. Ungekuwa na akili vizuri ungekuwa umeshafanya maamuzi. Kwa umeamuaje sasa?
Lakini Ana, wewe unajua kabisa Razaki ndo mwanaume ambaye nampenda. Sasa nitawezaje kuishi bila Razaki? Na unajua kabisa yeye ndo mwanaume ambaye ananifanya mimi nafurahi.
Usitaki kuniambia kwamba unataka ukamtafutia 200,000 kwa Thomas ukampelekee. Eh?
Hapana, kuhusu hilo ndio maana nimekushirikisha rafiki yangu ili nishauri. Bado sijaamua, sijafanya maamuzi kuhusu hilo.
Hapo hamna kingine cha zaidi kilichobaki. Achana naye. Huyo mwanaume sio sahihi. Yeye ndo alipasa kuhudumie wewe na sio ndo umpe hela. Anataka ukadange au? Nisikilize. Hapa jibu ni moja tu. Hamna kwenda kumpa hiyo hela. Na kama utampa, sidhani kama mimi kuna siku nitakuja kuelewana na wewe. Na sitaki kusikia kitu chochote kile kinachomhusu Razaki. Mara mimi uniambie kuhusu Thomas. Sijui umenielewa?
Basi sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa kuhusu hilo. Subiri tu nifanyie kazi.
Hamna cha kufanyia kazi. Amua moja. Haya mapenzi yako hayo. Utakuja kulia wewe.
Sawa basi mamangu, mimi nimekuelewa.
Penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Nice. Mbona umekuja hai hai? Vipi huko ulikotoka ni kwema?
Judy, yani huko nakotoka sio kwema kabisa. Yani sio kwema. Kichwa changu hapa ndipo kinawaka moto, yani sielewi, nimechanganyikiwa.
Kwa nini sio kwema?
Ni Razaki. Yaani yule mwanaume hapendi amani kabisa. Yaani amani na yeye walishagombana. Haiwezekani Judy, mimi nimetoka hapa kwa amani nasema naenda kwa mpenzi wangu, lakini nilichokikuta sina hamu. Natamani bora ningekaa hapa nyumbani nikafanya mambo yangu mengine kuliko kwenda kupoteza muda wangu kwa yule mwanaume. Hivi unavyoniona huu mguu tumetoka kugombana, yani hatuelewani. Nimeenda na mudi zangu za amani Judy, huwezi amini. Lakini nimefika kule kanigombeza, sijui hata chanzo ni nini. Anaingiza vitu vingine ambavyo vilishapita na vingine hata havitaki hata kuwepo kati ya wapenzi. Lakini ananigombeza.
Yaani katika siku mbaya kuwahi kutokea duniani, basi itakuwa ni leo. Leo ni siku mbaya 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 zaidi. Na hisi leo ndo siku ambayo imelaaniwa duniani. Hapana kwa kweli.
Unamaanisha nini kusema hivyo Judy?
Kama kawaida yake Mary, all the time ni mtu wa kujiachia, anapenda kuwa free every time. Mary amekaa na sponsor sebreni, wanashikana shikana, wamejiachia kwamba nini kama hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza akaingilia mapenzi yao na kuharibu moments zao. Mimi nilikuwa zangu chumbani na mambo yangu. Kwa hiyo sikujua kama Juri atakuja. Juri amekuja, amefungua mlango, amejionea kila kitu kwa macho yake. Kwa hiyo hakuna siri tena Nice.
Ama kweli sio la kufa lisikii dawa. Ina maana Mary amesahau kabisa yale yaliyotokea huko nyuma. Amesahau kabisa yani nilivyomuokoa mbele ya yule sponsor.
Yaani kama kawaida tu. Mimi nashindwa hata kuelewa. Mary hapo alipo amevurugwa, wewe naye unatoka huko tena unakuja. Haya ni hapana, siku ya leo sio.
Nice. Yaani huu sio muda wa kuanza kusema Mary amekosea, Mary amefanya hiki, Mary hajafanya hiki kiko sawa. Huu ni muda wa sisi kukaa kama marafiki zake Mary, kujua tunamsaidiaje Mary atoke kwenye hili dimbwi alilojiingiza sasa hivi. Kwa sababu Mary sasa hivi hayuko sawa kiakili, hayuko sawa kifikra, hata kimawazo pia hayuko sawa. Ni sisi ndio tunatakiwa tumweke sawa, yule ni rafiki yetu.
Kwa hiyo sasa yuko wapi?
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba.
Hivi wewe unaweza kuniambia kwa nini umeondoka? Eh?
Kawaida moyoni.
Kama wewe sio malaya, ulijipendekeza pendekeza nini kwake? Kwa nini ujipitishe pitishe? Eh? Mimi sikufai, sikutoshi. Au unataka nini wewe? Na mbaya zaidi, kile kikuuliza kuhusu Faridi unabadilika na unakasirika kabisa. Na isitoshe mimi ni mwanaume wako na ninafaa kujua kila kitu kuhusu wewe.
Lazaki, mimi sitaki ugomvi na wewe. Ndio maana nimeamua kuondoka zangu kule, nimekuacha ili uendelee na magomvi yako, mimi nije kunitulie kwa amani. Niache jamani, nataka kuwa na amani. Sijawahi kuwa na mahusiano na wewe Faridi, na wala simpendi. Alafu mimi sina hizo tabia za kimalaya malaya unazozisema wewe kwamba naweza nikadate na kila mwanaume ninayemuona. Leave me alone.
Nice. We Nice. Uone hizo dharau.
Umefuata nini Mary?
Juli mpenzi wangu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea, lakini tambua mimi pia ni binadamu na mapungufu yangu. Naomba unipe muda nikuelezee mpenzi wangu, sio kama hivyo unavyofikiria.
Mary, nilikutazama kama mwanamke mrembo. Mrembo sana na nikupendaye. Nikaziba masikio na macho. Unajua ni kwa nini Mary? Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nakupenda. Tena. Na nimesahau kila kitu. Lakini kuanzia leo sikutaki. Na sio wewe tu. Nasahau kabisa kuhusu kupenda. Namaanisha hivi Mary, nazizia hisia zangu hapa leo.
Juli, usinifanyie hivyo mpenzi wangu. Usiseme hivyo Juli, mimi naishije bila wewe Juli, eh? Nakupenda mpenzi wangu, mwenyewe unajua hilo.
Mary, kaa kimya.
Juli.
Natoka ndani sasa hivi kabla sija kufanya kitu kibaya Mary. Ondoka.
Juli, mimi siwezi kutoka humu ndani mpaka unisamehe.
Ondoka Mary.
Juli.
Toka. Toka, toka Mary, toka.
Juli.
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba. Kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba. Kwake naona kawaida, moyoni